Hujambo, karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Kenneth Bwire. Fuatana nami katika matangazo haya ya nusu saa tukiungana na waandishi wetu kukupa habari zenye uhakika. Kwanza ni yale makuu tuliyoyapa katika habari hizi. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta hakutoa fursa kwa naibu wake kuhutubia taifa wakati wa maadhimisho ya siku ya Madaraka hii leo. Somalia inakabiliwa na hali mbaya ya ukame ambayo haijawahi kushuhudiwa kwa muda wa miaka 40. Na wakati mapigano yakiendelea nchini DRC kati ya majeshi ya serikali na waasi wa M23, serikali za Rwanda na DRC zinaendelea kushutumiana kwa kuunga mkono makundi ya waasi. Karibu. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amekataa kumpa fursa naibu wake kuhutubia taifa katika maadhimisho ya siku ya Madaraka. Hii ni mara ya kwanza Ruto amekosa kupewa fursa ya kuhutubia taifa tangu Kenyatta alipoingia madarakani mwaka 2013. Hatua ya Kenyatta imetafsiriwa na raia wa Kenya kama kilele cha tofauti kati ya Ruto na Kenyatta ambao hivi karibuni walikosa kukaa kwenye meza moja wakati wa maombi ya kitaifa. Wakenya ambao walitarajiwa kumsikiliza naibu wa rais William Ruto wakati wa maadhimisho ya mwisho ya siku ya Madaraka, badala yake wameshuhudia Rais Kenyatta akivunja kanuni na kuanza kuhutubia taifa baada ya kutoa tuzo za kitaifa na kumwalika Rais wa Sierra Leone Julius Maada Bio. Kabla ya hapo, Rais Kenyatta aliongoza kikao cha baraza la mawaziri akiwa na mke wake Margaret Kenyatta bila ya kumwalika Ruto. Katika kikao cha baraza la mawaziri, Kenyatta ameshukuru mawaziri wake kwa kushirikiana naye na kusema kwamba alikuwa na imani kwamba ameweka msingi imara kwa viongozi watakaoingia madarakani baada yake. Kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement na ambaye ni mgombea urais anayeungwa mkono na Rais Kenyatta, Raila Odinga, pamoja na mgombea wake mwenza wamehudhuria sherehe za Madaraka.
Vilipuzi au mabomu, na vile vile huwezesha wanajeshi wetu kufika kwa haraka wanapoenda vitani, huku wakipambana na bunduki ambazo zimeandikwa bavuni ama paani mwa magari haya. Victor Motors ambayo inawezesha wanajeshi wa infantry kupigana kwa kutumia mabomu, kukabiliana kumshinda adui, huku wakitumia mbinu mahususi za luteva au maneva, kwa kimombo manuva.
Mamia ya watu wamejitokeza kwenye maandamano mjini Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuonyesha hasira yao kutokana na shutuma kuwa Rwanda inawaunga mkono waasi wa M23. Maandamano yameandaliwa na kundi la kutetea haki za kiraia la NDSCI, huku mapigano yakiendelea mashariki mwa DRC Jumatatu. Mwenyekiti wa Umoja wa Africa ambaye ni rais wa Senegal Macky Sall aliwasiliana kwa njia ya simu na Rais Paul Kagame wa Rwanda na Felix Tshisekedi wa DRC katika hatua za kupunguza mgogoro kati ya nchi hizo mbili. DRC na Rwanda zinashutumiana kwa kuunga mkono makundi ya waasi mashariki mwa DRC. Sall alielezea wasiwasi kutokana na mgogoro unaoongezeka kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amewataka viongozi wa nchi hizo mbili kujadiliana na kutatua mgogoro huo. Rais wa Angola João Lourenço amesema kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekubali kuachilia wanajeshi wawili wa Rwanda waliokamatwa na wanajeshi wa DRC wiki iliyopita, huku hali ya wasiwasi ikiendelea kuongezeka mpakani. Lourenço ambaye anakaimu kama mpatanishi kati ya Rwanda na DRC amesema kwamba Tshisekedi na Kagame wamekubaliana kukutana kwa mazungumzo ya ana kwa ana bila ya kutoa tarehe kamili ya mkutano huo. DRC inadai kwamba Rwanda inaunga mkono waasi wa M23 huku Rwanda ikidai kwamba DRC inaunga mkono waasi wa FDLR. Serikali ya Somalia imesema kwamba zaidi ya watoto 300,000 wanakabiliwa na utapiamlo na karibu raia wa Somalia 800,000 wamelazimika kuhama makwao kutokana na ukame ambao umeathiri pembe ya Africa. Rais Hassan Sheikh Mohamud ametembelea Baidoa ambako wakazi wameathirika sana na ukame. Mjumbe maalum wa Rais Mohamud anayehusika na hali ya ukame na misaada ya kibinadamu Abdurrahman Abdushakur Warsame amesema kwamba watu wanahitaji msaada wa dharura na kwamba watoto wanahitaji msaada wa haraka. Warsame amesema kwamba Somalia haijapokea msaada wowote kutoka kwa jumuiya ya kimataifa na kwamba ana wasiwasi kwamba huenda hali ya ukame ikasababisha ukosefu mkubwa wa chakula. Umoja wa Mataifa umeonya kwamba pembe ya Africa inakabiliwa na hali mbaya ya ukame kuwahi kuonekana katika muda wa miaka 40 kutokana na ukosefu wa mvua kwa misimu kadhaa. Duniani leo, wanajeshi wa Russia wameendelea na mapigano mashariki mwa Ukraine wakiwa na lengo la kudhibiti sehemu hiyo, huku Marekani ikisema kwamba itatoa msaada wa roketi zenye nguvu zaidi ili kusaidia wanajeshi wa Ukraine katika hatua ya kulazimisha Russia kukubali kufanya mazungumzo ya kumaliza vita hivyo. Mkuu wa jeshi la Ukraine amesema kwamba wanajeshi wa Russia wanaharibu miundo mbinu mashariki na kusini mwa Ukraine. Vita vya Ukraine vimeingia siku 98. Wanajeshi wa Russia wanaendelea na mashambulizi ya kuharibu mji wa viwanda wa Severodonetsk ambao waliingia Mei 27. Mji wa Severodonetsk unatambuliwa sana tangu utawala wa Kisovieti na wenye viwanda vikubwa vya kemikali. Kulingana na gavana wa mji huo, shambulizi la kombora la Russia lilipiga kiwanda kikubwa cha kemikali mjini humo jana Jumanne na kuharibu kabisa tenki la kemikali yenye sumu. Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza msaada wa roketi za masafa marefu za kukabiliana na makombora ya Russia pamoja na risasi. Msaada huu ambao ni sehemu ya msaada wa dola milioni 700 unatarajiwa kuwasili Ukraine hii leo. Kenya imekuwa mwenyeji wa kongamano la magonjwa ya kitropiki ambalo linalenga kuangazia hatua zilizopigwa na mipango inayowekwa kutokomeza magonjwa hayo. Kongamano hilo limefanyika wakati ambapo shirika la afya ulimwenguni WHO linahimiza mataifa ya Africa kuweka mikakati kukabili magonjwa ya kitropiki. Kutoka Nairobi, Hubbah Abdi ana ripoti kamili.
Kongamano hili la siku tatu lililoandaliwa na taasisi binafsi iliyojikita katika kumaliza magonjwa ya kitropiki yaliyopuuzwa End Fund limehudhuriwa na wadau wa sekta za afya kutoka nchi mbalimbali na maafisa wa shirika la afya duniani, bila kusahau maafisa kutoka taasisi za kuzuia magonjwa Africa CDC. WHO inasema zaidi ya watu bilioni 1.7 wanaugua magonjwa ya kitropiki yaliyopuuzwa, wengi wao wakiwa barani Africa na nchi zingine zinazoendelea. Nchini Kenya, angalau milioni 25 wako hatarini na wanahitaji matibabu japo kwa ugonjwa mmoja au zaidi. Hata hivyo, kupitia kongamano hili, Kenya imesema ina mpango wa kutokomeza magonjwa ya matende na trakoma ndani ya miaka miwili ama mitatu ijayo. Serikali inasema imetenga shilingi bilioni 2.4 kwa ajili ya kufanikisha zoezi hilo. Wycliffe Omondi, afisa katika Wizara ya Afya Kenya, amesema magonjwa ya kitropiki ni janga linalosubiri kulipuka iwapo mikakati mwafaka haitawekezwa.
Haya magonjwa ni kama zimekita mzizi kulingana na eneo fulani. Tukiangalia matende tunasema ina affect almost 4 million wenye wako pwani. Tukiangalia minyoo ya kawaida imeathiri karibu kaunti 27. Idadi ya watu waliomo kwenye hizo kaunti ni kama milioni 25. Hiyo ni karibu nusu ya Wakenya. Tukiangalia kichocho ama bilharzia inaathiri karibu watu milioni 10.
Fortunate Shija kutoka Tanzania, mmoja wa waliohudhuria kongamano hili, anasema magonjwa mengi ya kitropiki yanahusishwa na ufukara na hii inachangia pakubwa unyanyapaa kwa wagonjwa.
Yanahusishwa na magonjwa ya kifukara sana, kwa sababu vitu ambavyo vinapelekea vile vile tunasema vile vitu vinavyosambaza huu ugonjwa, kwa mfano kitu kama trakoma au hayo mengine, onchocerciasis ni vitu kama inzi na mbu. Na sasa vitu kama inzi vinapenda sana maeneo machafu, na kama mtu ni fukara, kwanza hawana vyoo, hawana maji, hawawezi kunawa. Sasa kama wangekuwa wana uwezo kidogo wa kuwa na hivi vitu, basi wangeweza kujilinda, kwa sababu sasa akipata maji kidogo, kwa sababu ni fukara, sasa kama anakosa maji ana prefer labda apikie kuliko kunawa na vitu kama hivyo, na pia vyoo. Na ndio kama mtu ni fukara ana nafasi kubwa sana ya kutokuwa msafi ukifananisha na mtu ambaye ni si fukara.
Washikadau na madaktari waliofika katika kongamano hili wamezitaka serikali za Africa kuhamasisha umma kupitia elimu, kwani asilimia kubwa ya wagonjwa wanaoshindwa kufika hospitalini huhusishwa na uchawi.
Kazi yetu ambayo tunafanya huko haina tu kugabula dawa, Tunasaidia pia watu kutambua kama haina hata uchawi, ni magonjwa, na wakisha kupata hiyo dawa wanaweza kujikinga kwa kupatikana na hizo magonjwa.
Shirika la End Fund linaadhimisha miaka 10 tangu walipoanza kusaidia mataifa ya Africa kupambana na magonjwa ya kitropiki, na kongamano hili lililenga kuangazia hatua zilizopigwa na mipango iliyowekwa ili kutokomeza magonjwa haya. Afisa mkuu mtendaji wa shirika la End Fund Ellen Egler amebainisha kuwa mpango uliozinduliwa hivi majuzi wa pamoja kuelekea mwaka 2030 utapelekea nchi zote kuondoa NTD moja ikiwa sio zote.
Problems that we're working on
Kuna matatizo mengi ambayo yanashughulikiwa. Namaanisha matatizo ambayo ni magumu sana. Uchumi, mabadiliko ya hali ya hewa, haya ni magonjwa ambayo yanaweza kumalizwa katika miaka 10 ijayo.
in many countries.
Ikumbukwe kwamba mwezi Machi mwaka huu Umoja wa Africa ulitia saini mkataba wa kumaliza magonjwa yaliyopuuzwa ya kitropiki kwa wanachama wake ifikapo mwaka 2030. Magonjwa ya kitropiki yaliyo karibu 20 yanatibika na yanaweza kuzuilika. Hata hivyo, asilimia 40 waathirika wako barani Africa. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika VOA Washington DC, Mary Mgawe anakuletea mengineyo duniani.
Mji maarufu wa Lagos nchini Nigeria umeanza kutekeleza amri yake ya kupiga marufuku usafiri wa bodaboda. Mamlaka ya kiuchumi ya Nigeria ilitangaza marufuku hiyo wiki mbili zilizopita, ambayo inahusisha wilaya kubwa katika mji huo. Hatua hiyo inafuatia mauaji ya kikatili ya kijana mwenye umri wa miaka 38 aliyetuhumiwa kuuawa na baadhi ya abiria wa bodaboda wakati walipotofautiana kuhusu malipo, katika tukio hilo ambalo limezua ukosoaji wa umma. Mamlaka zinasema zitawakamata madereva ambao watakiuka marufuku hiyo na kuzuia bodaboda zao. Usafiri wa bodaboda unatumika zaidi Nigeria kwa sababu ni wa kasi katika mji ambao una msururu mrefu wa magari. Mali imekanusha tuhuma katika ripoti ya Umoja wa Mataifa kwamba jeshi lake la taifa FAMA linafanya ukiukwaji wa haki za binadamu. Ripoti iliyowakilishwa na tume ya MINUSMA ilitolewa wiki iliyopita imesisitiza kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu kutoka jeshi la nchi hiyo kati ya mwezi Januari na Machi mwaka huu. Katika ripoti yake ya robo mwaka Mei 26 imehusisha FAMA na kuongezeka kwa kasi ya unyanyasaji ikiwa ni pamoja na mauaji na kutoweka kwa lazima. Jumatano, wizara ya mambo ya nje ya Mali ilitoa taarifa ikipinga kwa kina kwa sehemu mbalimbali za ripoti ya Umoja wa Mataifa. Taarifa imesema madai hayo mara nyingi hayaambatani na ushahidi unaoonekana. Shirika la Afya la Ulimwengu limesema kwamba wakati maambukizi ya virusi vya monkeypox hayajaenea katika nchi mpya za Africa ambako sio ya kawaida, yamekuwa yakipanuka kijiografia katika miaka hivi karibuni. Hata hivyo, WHO inatolea mfano Nigeria ambako virusi vimeenea kutoka upande wa kusini ambapo iliripotiwa hadi mwaka 2019 maeneo ya katikati, mashariki na kaskazini mwa nchi katika miaka iliyofuata. WHO inasema inafanya kazi na washirika ili kuelewa zaidi sababu za mlipuko huu duniani, wakati ambapo kesi nyingi zinaripotiwa katika nchi ambako hakuna janga na hazijawahi kuwa na maambukizo kutoka kwa watu waliosafiri kwenda kwenye ukanda wenye ugonjwa huo. Miaka miwili baada ya kufunga, Spain imefungua tena mipaka ya viunga vyake vya Africa Kaskazini, Ceuta na Melilla, kwa wafanyakazi wa Morocco kufuatia utatuzi wa mzozo wa kidiplomasia uliokuwepo. Mipaka hiyo ilifungwa wakati kuna maambukizi makubwa ya virusi vya korona, lakini baadaye ikawa sehemu ya safu ya mzozo wa uhamiaji na swala la Sahara Magharibi. Mvutano ulizuka Mei mwaka jana wakati Madrid ilipomruhusu Brahim Ghali, kiongozi wa vuguvugu la kupigania uhuru la Sahara Magharibi, Polisario, kutibiwa ugonjwa wa korona katika hospitali ya Spain. Wahamiaji takriban 10,000 waliingia Ceuta huku wanajeshi wa Morocco wakitazama hatua inayoonekana na wengi kama kulipiza kisasi kwa Rabat.
Hii ni Duniani Leo, tunarejea baada ya matangazo.
Tukiendelea na makala yanayoangazia namna vita vinavyoendelea Ukraine vinavyoathiri nchi za Africa, tunaangazia namna Tanzania imeathirika. Tumezungumza na Bravious Kahyoza ambaye ni mchambuzi wa maswala ya uchumi wa Tanzania.
Maoni yangu ni kwamba vita hii sio wingu linalopita. It's not a passing cloud. Vita hii ipo na ni wakati mzuri kwamba nchi kama za kwetu kujiandaa na kuangalia kwamba hii sio vita itakayoisha kesho, na hata kama ingeisha kesho, athari zake ni za muda mrefu. Kwa kiuchumi sio wingu linalopita. Kwa hiyo nataka kuamini kwamba serikali wanaamini hivyo na viongozi wetu wanaoendesha uchumi. Sasa kwenda mbele, athari zake ni nyingi na ni bayana. Mosi ni kwamba Tanzania inategemea fedha nyingi kutekeleza miradi yake ya kimaendeleo, na hasa miradi mikubwa sana ya kimkakati kama zilivyo nchi zingine. Sasa kinachotokea ni kwamba uwezo wa kupata fedha hizo utapungua, na hata ukiwepo utapata fedha hizo kwa gharama kubwa. Maanake ni kwamba deni la taifa liendelee kuongezeka. Nakumbuka kwamba nchini Tanzania watu wanalalamika sana kuhusu gharama, I mean kuhusu deni la taifa. Na deni la taifa sio unaweza kusema kwamba lisingekuwa tatizo kubwa kama kwa mfano uchumi ungekuwa kwa kiwango chake, kiwango cha umaskini kinaweza kupungua, lakini uwezo wa serikali kupata mapato na kuweza kuservice ile. Jambo la pili ni swala la kisiasa na kijamii. Kama nilivyosema kwamba Tanzania ilitegemewa, utawala mpya ulitegemewa kwamba kuleta mabadiliko makubwa. Kama hali hii itaongezeka, maanake gharama za maisha zikaendelea kupanda kwa kiwango ambacho hakimiliki. Ni kwamba ukijumlisha na mambo yanayotokea Tanzania hivi sasa, watu wanadai mabadiliko ya kimfumo ya kiutawala, unaweza ukasema katiba au vitu vya aina hiyo. Ni kwamba kama gharama za maisha zitaendelea kuwa kubwa, watu watahusisha moja kwa moja, wanasiasa wa upinzani wataweza kuhusisha jambo hili, na kwa hiyo Tanzania inaweza kujikuta katika hali ambayo inaingia kwenye migogoro mikubwa. Tunafahamu kwamba serikali kwa mfano ya Tanzania, I mean chama kinachotawala kupitia kwa makamu mwenyekiti mpya ni hivi jana amesema kwamba wanasisi wajiandae kufanya mazungumzo. Nafikiri itakuwa ni jambo la kufanya haraka ili kuweza walau kuleta ukaribu wa kupambana matatizo ya kiuchumi kwa pamoja badala ya kuyaunganisha na masuala ya kisiasa. Athari za muda mfupi ni nyingi na tayari zimeshatokea. Kuna zile ambazo tumezieleza kwenye maeneo ya sehemu ya usafirishaji, kwa mfano mafuta ya kula, mafuta ya... Lakini eneo la pili ambalo ni kubwa kwenye mgogoro huu kwa muda mfupi ni swala la kibajeti. Serikali ilikuwa na mipango yake ya kawaida kwamba uchumi wetu ulikuwa unatoka kwenye kipindi cha COVID na kwa hiyo ilitarajiwa kwamba unaanza kurecover, lakini hautaweza kurecover kwa sababu ya hiki ambacho kimetokea. Na utaona kwamba badala ya mipango ya kawaida, kwa mfano kuhakikisha kwamba miradi mikubwa sana ya maendeleo inaendelea kupata fedha nyingi, kwa mfano reli, kwa mfano mradi wa umeme, kuna madaraja mengi yanajengwa, kuna barabara nyingi zinajengwa. Hivi vitu vyote kwa sasa ni kweli serikali inaendelea kusema kwamba itaendelea kufanya vile, lakini hali halisi inaonyesha kwamba vinaweza kuathirika kwa kupunguza bajeti kwenye maeneo hayo na kupeleka fedha kwenye maeneo ambayo itajaribu kulinda wananchi, kwa mfano kuwa na usalama, kwa mfano wa chakula, kwa hiyo kuangalia mnyororo wa usafirishaji wa vitu hivyo. Hatua ambazo serikali inazichukua ili kuweza kushughulika na jambo hili zipo kadhaa. Ieleweke kwamba itakuwa muhali kwa serikali kujitenga au kusema kwamba itaendelea maisha ya kawaida wakati mgogoro huu unaendelea. Kwa hiyo zipo hatua inajaribu kuzichukua. Na labda kwanza niseme kwamba inachukua hatua, lakini serikali imechelewa kuanza kuchukua hizo hatua. Moja kwa mfano ni kuhakikisha kwamba sekta ya mafuta, au sekta ya nishati ambayo ni sehemu muhimu sana kwenye uchumi wetu inakuwa inahimilika, gharama zake zinaendelea kuhimilika, kwa sababu hizi ndizo zinasababisha gharama nyingi za bidhaa, sekta ya kiviwanda kutokufanya vizuri. Kwa hiyo wanajaribu mapema kabisa, serikali ijaribu kupunguza tozo fulani, lakini siku baadaye waziri ambaye alikuwa ametaja punguzo hilo, rais akaja kulibadilisha, na kwa hoja ya rais ni kwamba Hiyo hela ilikuwa tayari imeshapangwa kwenye budget, na kwa hiyo hawezi ku afford kupoteza hiyo pesa. Sasa hiyo inakuambia jambo moja kwamba serikali iko katika wakati mgumu sana wa kuweza kukabiliana na mambo hayo. Wakati fulani inataka suluhu fulani ziweze kutokea, lakini wakati mwingine inajikuta kwamba haina mwanya mzuri. Kwenye Kiingereza unaweza kusema kwamba uchumi una constipate wa kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo hizo hatua ambazo zinachukuliwa kwa mfano kwenye sekta ya mafuta, I mean kwenye sekta ya nishati, zina mkanganyiko mkubwa hata pale inaposema kwamba tunataka tuende mbele.
Muungano wa watu wenye ulemavu wa ngozi albino nchini Nigeria umewasilisha malalamishi kwa serikali kuanza tena kutoa matibabu dhidi ya ugonjwa wa saratani bila malipo kwa watu hao. Mpango huo wa matibabu ulisitishwa miaka michache iliyopita kutokana na ukosefu wa pesa, wakati wataalamu wanasema kwamba albino wamo katika hatari kubwa ya kuugua saratani ya ngozi. Patrick Nduwimana anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Timothy Obiezu.
Vipele hivi kwenye ngozi ya Cynthia Ukachi vinaweza kuwa vibaya.
I have two
Nina vipele viwili au vitatu kwenye shingo, ninavyo viwili mgongoni na nina kipele hapa kwenye paji langu la uso. Kinaonekana kidogo sana, lakini kinaniuma sana na kinaweza kuvuja damu.
very small, but it's very painful and it can bleed.
Ukachi anasema malengelenge haya ni seli mbaya za ngozi zenye uwezo wa kusambaa na kusababisha saratani ya ngozi ambayo inaweza kusababisha kifo. Ukachi anasema aliona mabadiliko ya ngozi yake mara kwanza mwaka 2018. Alipata matibabu na shukrani kwa programu ya serikali ambayo ilitoa huduma ya bure ya saratani ya ngozi kwa maalbino. Lakini hivi sasa anasema hali hiyo imerejea tena na serikali imemaliza mpango wake wa matibabu ya bure.
So noticing this issue,
Kwa hivyo, kwa kuliona suala hili tena, nilishajua ni nini, lakini sikuweza kurudi tena hospitali nikijua nitatakiwa kulipa fedha na sina pesa hiyo. Kama serikali inataka watu wenye albino waishi, wanapaswa kurejesha matibabu ya bure ya saratani.
Maafisa walianzisha mpango huo mwaka 2007 na chama cha watu wenye ulemavu wa ngozi albino nchini Nigeria kinasema kwamba zaidi ya wagonjwa 5,000 akiwemo Ukachi walinufaika na huduma hiyo kabla haijasitishwa. Jake Epele ni manusura wa saratani ya ngozi na pia ni rais wa chama cha watu wenye ulemavu wa ngozi nchini Nigeria.
Even the current administration started a skeleton.
Hata utawala wa wakati huu ulianza utekelezaji mwanzoni mwa uongozi wao, lakini wakasita. Sababu inayoeleweka ni umaskini wa fedha na ukweli kwamba serikali haiwezi kuendelea kutoa matibabu haya, na bila shaka athari zake ni kuwa watu walio katika kundi la albino wanakufa.
The effect is that persons with albinism are dying in droves.
Wataalamu wa utabibu wanasema albino wana uwezekano mara elfu zaidi ya idadi ya kawaida kupata saratani ya ngozi kutokana na kukosekana kwa melanin kwa sehemu au eneo zima, rangi inayohusika na macho, nywele na rangi ya ngozi. Nchini Nigeria, hadithi na ubaguzi unaohusishwa na ulemavu wa albino hufanya iwe vigumu zaidi kwa wale walio na ulemavu huo kupata ajira na kumudu matibabu ya saratani ya ngozi. Mwezi Mei, chama cha maalbino kilirudia tena wito wake kwa serikali kurejesha matibabu ya bure ya saratani ya ngozi. Maafisa wa Nigeria walijibu.
With the permanent secretary.
Tulikuwa na majadiliano na katibu mkuu wa Wizara ya Afya ili tuweze kurejesha huduma hii. Tutatoa msaada wa ufadhili katika swala hili. Zaidi ya hayo, kufikia mwaka ujao tutatoa bajeti sahihi ya mgao ambao utasaidia matibabu haya ya saratani kwa watu wetu.
Chama cha watu wenye ulemavu wa ngozi albino kinatahadharisha kuwa hakuna muda wa kupoteza, kwani matibabu ya bure ndiyo njia pekee ya maisha kwa watu kote nchini, kama vile Ukachi ambaye anahofia kuwa atapitwa na wakati.
Katika juhudi za kuhamasisha wanafunzi kufanya vyema katika masomo ya sayansi, teknolojia ya uhandisi na hisabati inayofahamika kama STEM, taasisi mbalimbali zinajitokeza kufanikisha mpango huo. Kwenye kongamano la mwishoni mwa wiki la Waislamu hapa Marekani lililofanyika mjini Baltimore, Abdushakur Aboud Alikutana na wakuu wa wanafunzi wa taasisi moja kama hiyo na kutayarisha ripoti ifuatayo.
Marvel of Mars, taasisi yenye makao yake makuu mjini Richardson, Texas, iliyoanzishwa na Dr. Mohamed Ebeida kwa lengo la kuhamasisha na kuwaongoza wanafunzi wa Kiislamu katika masomo ya STEM. Wakihudhuria kongamano la ICNA la Waislamu katika bara la Amerika hapa Baltimore, Ebeida anasema lengo lao ni kueneza masomo ya sayansi katika madarasa na misikiti hapa Marekani na hatimaye nchi nyingine za dunia.
Alhamdulillah, I think the program is doing
Tunamshukuru Mola, mpango wetu unaendelea vizuri katika kuwahamasisha watoto kujiunga na sayansi na teknolojia na kushiriki kwenye mashindano mbalimbali ya kitaifa, na tumeshapata ushindi mara kadhaa.
Marvel of Mars huwafundisha wanafunzi namna ya kutengeneza robot na teknolojia za kompyuta, hasa coding, ili kuweza kufuatana na mabadiliko ya teknolojia duniani. Taasisi hii ina timu iliyoanzishwa karibu miezi 9 iliyopita kushiriki kwenye mashindano ya kitaifa na kimataifa. Na moja kati ya captain wa timu hiyo, Hamza Ebeida, anasema tofauti kati ya timu yao na timu nyingine ni kwamba wanapata msaada kutoka misikiti na jamii ya Waislamu.
I believe having our Muslim identity as
Tofauti tulionayo na taasisi nyingine ni kwamba kuna hisia ya ushirikiano wa kijamii na kufanya kazi pamoja na misikiti, na imetusaidia kufanya kazi zetu katika jamii kwa ushirikiano mzuri. Hii imetupatia nguvu kupanuka kwa haraka na kueneza elimu ya kutengeneza robots na teknolojia ya teknohama ambayo ni muhimu katika maisha ya leo.
Utafiti unaonyesha kwamba wanafunzi wengi hasa wanawake wanakuwa na uoga kujihusisha na masomo ya sayansi na teknolojia, lakini Asia Sheikh, mjumbe wa timu ya Marvel of Mars, anasema kawaida, ingawa wanawake wanakuwa na uoga, kujihusisha na STEM ni jambo zuri sana kama alivyokuwa yeye hapo mwanzoni, lakini sasa mambo yamebadilika.
When I first joined the team, I was very shy and I didn't
Nilipojiunga kwa mara ya kwanza na timu hii nilikuwa na haya, sikupenda kuzungumza sana, lakini nilipowekwa kwenye timu nilitambua kwamba hii itanisaidia baadaye katika masomo ya chuo kikuu na maisha ya leo ya teknolojia.
Mwanafunzi mwingine wa kidato cha saba, Eshal Kashif, anasema mradi huu unawapatia nafasi muhimu vijana kuwa wabunifu na kuendeleza masomo yao kwa urahisi katika sayansi, teknolojia na uhandisi.
Ninadhani inabidi kuwaambia vijana kwamba STEM sio kwa ajili ya faida zetu binafsi, bali ni kutuendeleza sisi na jamii ya Waislamu. Vijana wetu wanajihusisha na teknolojia sawa na jamii za wengine, lakini inabidi kuimarisha juhudi zetu ili tuweze kuwa na maendeleo makubwa tena.
Taasisi ya Marvel Mars imeanza kushirikiana na nchi nyingine za nje kama vile Uingereza, Australia na hasa kwenda katika kambi za wakimbizi wa Syria huko Iraq. Mwasisi wake Ebeida anasema wanataka kupanua wigo wao na kwenda kusaidia nchi nyingine za Kiislamu na sizo za Kiislamu. Wanafunzi pia wanabuni miradi yao wenyewe ya teknolojia na sayansi. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Na hayo tu kwa leo. Asante kwa kutazama. Jina langu ni Kenneth Bwire. Tuonane kesho panapo majaliwa. Usiku mtulivu.